Nakumbuka kipindi kile niliandaa kwa Mambo Beach kule. Perfect Property nayo walinisupport pakubwa sana kwa sababu ni balozi wa Perfect Property. Kwa hiyo walinisupport pakubwa. Kwa hiyo nasema kwamba yani vita ile King Class Promotion bado inaendelea kama kawaida. Kutoka hii yani itaingia.
Okay.
Hapo karibuni tutawaambia tu kwamba lini inakuja na tunafanya kitu gani.
Naona leo umepewa zawadi bwana za ya padi.
Yeah, gloves, sona gloves yani visu vya kunyolea Nasibu nywele kutoka Perfect Property, wauzaji viwanja mabingwa, wauzaji wa viwanja Afrika na Tanzania kwa ujumla. Yaani wananunua viwanja afu wanagawa bure. Yaani bei zao sawa na bure kugawa yani. Kwa hiyo nasema kwamba watu hata wa Tanzania nzima kwa ujumla sometimes ukiona kiwanja uje Perfect Property utapata viwanja.
Okay.
Vile pia kwamba napata tarehe 26 nampiga Nasibu. Hapo labda Nasibu twende ilako usume twende kwanza tuende Perfect Property tukanunue kiwanja. Sababu na imani hata kiwanja hana.
Umesikia umesema utamleta yeye na familia yake.
Nitamleta na familia yake nzima waje kununua kiwanja Perfect Property kwa najua.
Au sio bwana?
Ya, kwa sababu hapa bei zao ni sawa na bure. Kwa hiyo ukiwa una kiwanja na kwa ni kitu ambacho yani kwa Mtanzania sio yani utakuwa ni uzembe yani.
Okay.
Kwa sababu unalipa kidogo kidogo, wanajenga, wanakujengea, wanauza viwanja kwa bei rahisi na wanalipa kwa awamu. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho ushindwe wewe yani.
Kwa bwana Ramadhani ajiandae.
Aiandae vizuri sana, ajiandae yani ajiandae. Kazi itakuwa nzito kwake. Na kwanza iko kazi yake ibaki sasa, kazi itakuwa ni nzito. Yani amini ninavyokuambia kazi itakuwa ni nzito kwake.
Sasa kama ulishawahi kumpiga mara ya kwanza, kwa nini unarudia naye tena? Kwa sababu si mnyonge kwako.
Mtoto kautaka kwa sababu kataka tena mwenyewe sio mimi.
Ah.
Yeye ndo kataka kwa sababu haina budi. Mimi sio bondia baba kuogopa kupana kuogopa na mimi Tanzania nishapiga wote na sija kupiga Tanzania, nishapiga wote na nitaendelea kupiga.
Ah. Okay. Na anaitaka aje?
Na nataka aje.
Au sio? Wewe uchagui ubagui.
Siogopi mtu, yani sifagili mtu. Sichagui sibagui, yani naamini uwezo wangu.
Okay.
Yeah.
Basi fresh bwana.
Tuko pamoja.
Kwa kuuliza, Aliyefungulia kesi Azam ili kusitisha mapambano boxing yenu alikuwa ni bondia mwenzenu.
Naam.
Nyie wakati ule kesi inaendelea, mkupata hata muda labda kukaa naye kumshauri aone hali yenu, mlikuwa mnalalamika mnapitia hali ngumu, amkupata muda huo au alikuwa ni yeye ni mgumu kuelewa?
Vitu vile sio vya kupata, yani kwamba mtu mwenyewe anaelewa. Kuna watu waliona kama wanatukomoa sisi wengine, lakini sometimes Mungu, wakati wa Mungu ukifika wakati ni sahihi. Kwa hiyo vitu vile sio vya kukaa na kushauri. Wale waliomshauri walikuwa wanamuongopea ndio walikuwa wanamshauri ujinga zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ina haja ya kwenda kuingilia, si kwanza kuongea ongea naye kitu hapa, yani inakuwa haina haja kwa sababu mahakama ndio imeshikilia, kwa tunaachia mahakama imalize kila kitu.
Ulitoa kauli yako wewe na Kiduku umesema kwamba nyie, yani katika wote waliwasamehe, ila nyie mkakataa kuwasamehe, kumsamehe. Kwa mpaka leo mnasimama na msimamo huo kwamba huwezi kumsamehe.
Msame. Mimi cha kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu kwa watoto message ovyo ovyo. Nimemblock kwenye simu zangu zote, nimemblock Instagram, nimemblock kila kitu na maisha yangu nimemblock. Hata nikimuona siku mimi navaa mani ambao ni kama sijaona na mtu napita pembeni yani.
Kwa hiyo tunamaanisha hiyo hujamsamehe.
Sijamsamehe, siwezi kumsamehe yule.
Na upande wa Kidunda na upande wa Kiduku naye
Kidunda Kiduku sijui yeye nafsi yake, lakini mimi siwezi kumsamehe mtu kama yule.
pia wewe huwezi kumsamehe. Na tukiongelea labda malengo yako kama bondia, una malengo gani labda kuelekea huu mwaka unapoishia, na labda malengo yako siku moja unataka wewe kama Ibrahim Class, yani watu wakutambue katika status ipi kwa kimataifa labda na kitaifa kwa ndani?
Siwezi kumsamehe. Yaani kimataifa, lazima kimataifa. Kitaifa na kimataifa atanitambua sasa yangu ambayo itakuja kuja sasa. Tukimaliza fight hii, kuna jambo letu zito ambalo wenyewe ndio wote mtajua na tutawatangazia. Na kila mtu atajua kwamba King Class Promotion kuna kitu gani kinakuja sasa hivi.
Kuna kazia inatokea baadhi ya mabondia wa Tanzania wakienda nje za nchi ni kama Ulaya, waga wanapoteza mapambano mapema, yani kwa urahisi zaidi tofauti na uwezo wao, na inasemekana kwamba huenda kama wanadokezwa kama wanakula hela, yani inasemekana hivyo. Je, inatokana na nini ile, au unahisi labda yani ni fitness yetu ya mabondia Tanzania iko chini ndio maana wakienda kule wanapoteza? Tumemwona Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, tumekuja kumuona nani Mzalamu naye alienda mapema tu anapigwa na watu wanasema huenda kauza pambano. Wewe una maoni gani na Watanzania ili waamini kwamba nyinyi mkienda nje mtaenda kupambana? Maanake unaona mapambano yote nyinyi wakubwa wote mnapoteza, yani kirahisi tena.
Yani naweza kusema kitu kimoja kwamba sometimes kama Dula mimi niko naye gym kwangu, kafanya mazoezi vizuri, tusema kwa sababu tu uwezo tu alishindwa uwezo kwa sababu uwezo wake ni mkubwa, kashindwa kwa technique ya akili kashindwa, kwa hiyo sio kwamba kauza. Na yule bondia ambao wanatoka hapa wanaambiwa mechi wiki ijayo wanaenda, hiyo ilikuwa ni njaa. Mabondia sasa wana njaa sana. Kwa hiyo mtu akishasikia bwana anapewa dola kuja kununua boda boda, kwa hiyo anakuwa na mara moja kuja anaenda. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa hatari, lazima ujipange. Lazima uandae mwili wako kupokea maumivu, ujipange vizuri, hata kama ukiwa ulingoni pata ukipigwa ngumi saa kawaida shape nishazoea mazoezi, mwili wangu ushazoea kupokea maumivu. Kwa hiyo kama mwili wako hujajipanga kupokea maumivu, unaenda ulingoni usemelo Ulaya unapigwa jebu, unaona kama umepigwa light. Pigwa light unaona kama nimepigwa na chuma. Kwa hiyo ndio ina kwa sababu inapelekea nini? Mabondia kwenda kuondoka hapa kwenda Ulaya. Ya na pia kwamba walimu na mabondia. Hizi ngumi ni mchezo wa hatari. Kwa hiyo mtu akipata mechi hata kama muda mchache, ndio pale mechi zile kucheza nipende hata miezi miwili, mwezi mmoja nusu nijiandae Katika kuendelea kucheza fight. Lakini mtu ana njia zake anaenda kwenda kupigwa hivyo hivyo sometimes, yani unaweza kupata matatizo ya ukapata matatizo ambayo ikipata kilema cha maisha kupitia mchezo, kupitia hizi ngumi. Lazima tufanye mazoezi, tujiandae vizuri, tuende kule kupigana. Sio tusiende kwa sababu tunataka hela. Hela inapita, hela tumeikuta na tutaiacha, na hela inapita muda wote kwa muda wote kwa mtu wote. Unashika hela leo, kesho hauna, juzi unaenda wapi? Kwa hiyo tujipange vizuri kutokana na afya zetu, tupigane tukiwa tumejiandaa. Tusikurupuke tu.
Kwa hiyo Ibra, rais anasupport sana michezo na hususan kwenye ngumi mpaka mnaita knockout ya mama. Labda naye una neno gani kwa support anaowapa nyie kama vijana wake?
Sisi ni letu kwamba tunaambia watu mama, sisi tunampenda sana. Sisi yeye ndio mama yetu, ndio rais wa kwanza kutoa, yani kusupport michezo kama yeye, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunampenda sana mama yetu. Tunaambia tu sisi bwana kwamba aendelee kuwepo na atazidi kuwepo, na tunaambia mitano tena lazima tumpe wana michezo. Yani wana upendo sisi wote tushakuwa matokeo, lazima tumpe mitano tena mama yetu. Aendelee kutuendelea kutulea watoto wake. Mama sote ni mama.
Na vijana mtaani wanaamini labda ngumi huenda ni mchezo ambao hauna hela, labda unahusisha wauni. Labda wewe una neno gani la mwisho kwa vijana ambao wenye ndoto ya kuwa kama wewe na mwisho wa siku wanasikia hivyo, yani kama uhuni, yani hivyo usio na hela, labda una neno gani kuwashawishi ambao yani kuwapa moyo ambao wanatarajia nao siku moja nao wawe Ibrahim Class wengine?
Mchezo wa ngumi una hela, ila vijana mtaani sometimes wakitoka huko wakipiga padi zao za ndala zile mtaani, wakija kwenye ngumi ataka siku hiyo hiyo ajui footwork chini, ajui chochote, ataka muda wote aende ulimwengu akacheza apate hela. Wakati michezo iko hivyo, lazima tuanze. Mimi nilianza kwenye amateur. Kwa hiyo wengi sana wameanza moja kwa moja tu kwenye professional. Mimi nimeanza kwenye amateur, nijue sheria, nidhamu na kila kitu. Kwa hiyo mabondia sasa hivi wanataka hela mwanzo mwisho. Maana kwa pia ngumi hazina hela, lakini wanataka hela mwanzo. Hapo vile sometimes wengine wanaweza kucheza tu ngumi hadi wamecheza, yani hawana formula. Mtu leo kapiga badi fresh kama namtaka Ibra, namtaka nani, yani uya kabisa kabisa huyu. What is this? Uelewi anachokitaka kitu gani? Kwa hiyo kabisa sio kitu cha kweli. Kwa hiyo lazima wajipange. Kwa hiyo kitakuwa bondia kitu kizuri kama kiko uko chini ya ardhi, uko wapi, uko kote kujificha. Ukifanya kitu kizuri tu watu watakufuata huko kuliko. Lakini usitake tu kupita shortcut tu kwamba namtaka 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 alafu nafanya hivi, yani nguvu zenyewe hujui bado. Kwa hiyo unakuwa nani unazidi kujishusha katika kiwango. Hata ukianza mwanzo na kupigwa, yani sasa pale unakufa moyo. Kwanza kama nakushinda, mwalimu wako akuruhusu kwenda kapigane kweli na hakika na ushindi. Ukisitoke tu kwamba watu watakaokukumbuka na kupigana afu kupigana kwenye hujui hata watu napiga vipi miguu chini ya viojawana, lazima mwili wako ufunge ndoa na kila kiungo. Yaani vioane mikono, ione na akili, ione na miguu, ione na mwili. Yaani nyonga zote ziagane, vyote vikubaliane kitu tunafanya kitu kimoja. Sio nataka kuingia tu na unapiga ngumi mguu, unapiga light unarudisha mguu nyuma. Inakuwa tofauti. Lazima angalie formula chini chini iende.
Nini kilikushawishi uingie kwenye ngumi?
Mimi ngumi napenda. Mimi hata kama ningekuwa bilionia ngumi ningecheza vile vile kwa sababu ni kitu ambacho kiko moyoni mwangu nakipenda leo kesho. Kwa hiyo ngumi mimi yani nilijikuta tu mwenyewe ngumi nazipenda. Nilipokutana na braza zangu ambao wananisomea katika mchezo wa ngumi ndio wakaendeleza kipaji changu mpaka leo. Nikutana na Master Kinyogoli ndio mpaka leo niko naye. Na mimi niko changu huyo ndio wa kwanza na wa mwisho ndio huyo kocha Master Kinyogoli. Sijawahi kuhama.
Sawa basi, toa neno la mwisho kuelekea Julai 26 kwenye pambano lako.
Naweza sema tarehe 26 mwezi wa 7 bwana, ndani ya Leaders Club tukutane mapema sana, mje muone burudani, shangwe, mapambano ni mengi. Pia pambano la kwangu mimi itakuwa la kuhuzunisha sana katika familia ya upande mmoja. Kwa hiyo nasema tu kwamba tarehe 26 bwana, kazi ya Mungu haina makosa. Tukutane tarehe 26. Ilipangwa na Mungu bila mwezi kulipangua. Kwa hiyo mpango na Mwenyezi Mungu kwenda kupigwa mtu. Kwa hiyo jamani, nachoambia tu wa Mabibo, siku hiyo mkija kule mje tu na kuomboleza. Kazi itakuwa ni nzito sana kwa Nasibu Ramadhani. Nachoambia tu kwamba nitampiga kipigo cha kupigwa. Yaani akifunga kapigwa, akiweka kapigwa, akijifanya kapigwa, yani kija kapigwa, kipuka kapigwa, yani vipigo vinaendelea mwanzo mwisho kutoka raundi ya kwanza mpaka ya mwisho. Na anaweza asimalize, ila akirudi kwenye atamaliza mwalimu wake, bwana, hii kazi bwana imekuwa leo ya moto, niache au niendelee? Ndio mwalimu wake atampa. Wakana taulo mapema, lakini Promota Semunyu tunamshukuru sana, akasema hamna kurusha taulo. Akasema taulo siku zote, mataulo yote siku zote vitu ache nyumbani kwetu, mataulo tuje pale wenyewe kama wenyewe. Hamna kurusha taulo. Na kiingilio cha chini kabisa tumesema tu kwamba tunaanzia ni shilingi 5000, yani ushinde wewe tu. Mchawi nauli na kufika pale kiingilio cha chini shilingi 5000. Utashindwa nini? Ukishindwa kulipia kabisa na matatizo labda ya kutembea nini kila kitu, mko mkoani, ndugu zangu wa Iringa huko, lipeni vingamuzi vya Azam tu hapo muangalie kwa burudani, mnakaa huko mnakunywa maji baridi huku mnaangalia ngumi.
Kwa hiyo ukimpiga mtu hamna kupumzika, anakuja kuchukua kiwanja.
Yaani nikimpiga tu haina kupumzika. Nasibu, twende kesho asubuhi, twende Perfect Property tukachukue kiwanja kwa bei rahisi. Popote unapotaka Kigamboni, Mbezi, Bagamoyo, wapi utapata kiwanja kwa bei rahisi. Namleta hapa Perfect Property tukachukue kiwanja.
Kila la heri.
Amina.
Leo tuna ofa kwa watu wote ambao wametembelea mabanda yetu ya Sabasaba.
Naam. Naam.
Tuna special offer kwa wote ambao wametutembelea kwenye miradi yetu yote.
Sawa sawa.
Yes, tunafahamu miradi yetu. Sasa hivi tumeongeza mradi mwingine wa Kimbiji ambao ofa yake ni kubwa.
Naam. Okay.
Ni mradi mpya, umepimwa, tumeshafanya kila kitu, uko surveyed approved, na bei yake kianzio cha kulipa ni 500,000 tu kwa kiwanja chochote, lakini huko baadaye ndo unaendelea kidogo kidogo ndani ya miezi 18.
Sawa sawa. Na watu
Alafu na ule mradi wa Bagamoyo ambao pale ni milioni 3 kwa kiwanja chochote. Mtu anaanza 250,000 kila mwezi, analipa ndani ya miezi 12.
kuna mtu tani yake anajitakia mwenye tani yake.
Ehe, anajitakia mwenyewe.
Sio mchezo.
Yeah, huko vizuri. Alafu kuna mradi wa Kibamba ule ambao ulishachukua pale. Sasa hivi kwenye ofa unaweza ukaongeza tena. Pale tumepunguza bei ni 18,000 kwa square mita moja. Kwa hiyo badala ya kuuza milioni 8 sasa hivi tunauza milioni 7. So you can see karibia miradi yetu yote tumepunguza bei, ni wewe mwenyewe kujichagulia. Kigamboni unajiachia mwenyewe, Bagamoyo, Kibaha, na Kibaha pia tumepunguza, ilikuwa ni 10,000 lakini sasa hivi ni 8,000. Kwa hiyo hii ni special offer kwa watu wote ambao wametembelea banda letu, na hata ukikaribisha rafiki yako akisema alivisit banda letu, tunamweka kwenye ofa ya Sabasaba.
Sawa.
Kwa hiyo karibu sana.
Mimi nachosema tu kwamba tarehe 26 nikimpiga Nasibu tayari nishampiga, namleta hapa kwenye Perfect Property, nimpeleke mpaka tukanunue kiwanja mkono kwa mkono, yeye mkewe na familia yake nzima. Eh bwana, leo nimekuja ndani ya Perfect Property kuwatembelea. Bahati nzuri nimekuta na mkurugenzi naye yupo hapa kama kawaida, nisikujua kama nitamkuta. Lakini nachosema tu kwamba da, Perfect Property ni mabingwa uuzaji wa viwanja Tanzania, Afrika nzima. Hawa wana balaa, yani haijawahi kutokea. Kama unaona tuzo zote hizi mabingwa, maana mabingwa maana tuzo unaona tuzo zimejaa, maana ni mabingwa wa Afrika kuuza viwanja. Nasema tu kwamba Tanzania nzima, eh bwana, ukitaka kiwanja njoo uone Perfect Property wanakupeleka, au nione mimi mwenyewe kabisa nakuleta mwenyewe mpaka chumbani. Nasema tu kwamba karibuni sana wote wa Tanzania kwa ujumla, uje tupate kiwanja. Haina haja sasa hivi kupanga panga, unaenda kwa mwenye nyumba mnasumbuana kodi hivi na hivi na hivi. Hapana. Na vile vile pia Perfect Property wanajenga, wanakujengea nyumba, na vile vile pia kama una eneo lako kubwa wanalinunua, afu baadaye wanaliuza. Kwa hiyo bwana, yani hapa kikosekani kitu. Kila sekta ipo. Unaona kabisa hata kila kitu lamani, kila kitu kimekamilika, yani kuna watu kwa kila aina. Kuna watu, kuna madada warembo hapo kama unavyoona wanakaribisha vizuri na karibia Perfect Property unapata unachokitaka na ushauri na kila kitu. Karibuni sana. Na tarehe 26 bwana, Nasibu Ramadhani kazi unayo sana. Na kupiga vizuri kabisa afu nakuleta Perfect Property ujichukue kiwanja. Na vile pia nashukuru kwamba nimekuta mkurugenzi hapa naye anaweza akaongea kiundani zaidi yani. Mimi nimeongea juu juu. Nimkaribisha. Na vile pia namkaribisha mkurugenzi, nilikuja kwa surprise lakini bahati nzuri nimemkuta yeye mwenyewe bosi yupo, ataelezea jinsi inavyojiri yani kila kitu kinachoendelea.
Asante sana, nimefurahi sana ujio wa Ibrahim Class kututembelea kwenye banda letu la Sabasaba na kuweza kujua ofa mbalimbali ambazo tupo nazo hapa Sabasaba. Kama tulivyokutana mara ya kwanza kipindi tunamtambulisha Ibrahim Class kuwa balozi wetu, tuliahidi mambo mengi kwamba tutashirikiana katika shughuli zetu, yeye akiwa na mapigano tutashirikiana kwenye biashara zetu, atakuwa balozi wetu, atatutangazia bidhaa zetu, na leo hili limeweza kudhihirika wazi baada ya yeye kututembelea hapa, na sisi tuna furaha sana kwa ujio wake. Karibu sana Ibrahim, na sisi tuliahidi kwamba siku zote utakapokuwa na jambo lako na sisi tutashirikiana na wewe.
Shukrani, shukrani.
Kwa ujio wako siku ya leo hatuwezi kukuacha hivi hivi, tumekuandalia zawadi ili mradi uje na ushindi, kwa sababu upo kwenye timu ya mabingwa, na wewe siku zote utaendelea kuwa bingwa.
Shukrani sana. Haina shaka. Lazima bingwa atakuja Perfect Property.
Ubingwa utakuja kwa Ibrahim Class na ubingwa utakuja Perfect Property.
Shukrani sana.
Kwa mantiki hiyo, kuna zawadi kidogo ambayo sisi kama Perfect tumemwandalia Ibrahim Class ili aweze kufanya vyema na kuhakikisha analeta ushindi King Class na Perfect Property.
Shukrani sana.
Zawadi yenyewe hii hapa. Nitaomba nifungue hapa mbele yenu ili muweze kuona ni zawadi gani ambayo tumemwandalia.
Bwana, sio mchezo. Bwana, sasa nimekuja kukabidhiwa kisu cha kumchinjia Nasibu Ramadhani. Perfect Property wamenikabidhisha kisu cha kumchinjia Nasibu Ramadhani ndani ya ulingo tarehe 26. Kwa hiyo ni test hapa hapa, nitoe sumu kwanza. Wamejua kama nachezea 58. Bwana, sio poa. Shike tu, shike tu, ingize. Tosha.
Bwana, imetosha. Tarehe 26 ndani ya Leaders Club.
Muoneshe kidogo Nasibu.
Bwana, lazima kae. Pamoja sana. Bwana, hawa ndio mabingwa wauzaji wa viwanja Afrika na Tanzania nzima. Perfect Property ni mkombozi wa maisha yako. Karibuni sana Perfect Property jamani. Tuje tununue viwanja kwa wingi, vipo vingi jamani. Mpaka vile tunavisahau na bei rahisi, bei ya kutupa kabisa. Karibuni sana Perfect Property. Mnyama mwingi. Tarehe 26. Kabisa kisu hiki lazima alale mapema sana. Mapema mapema.
Yaani raundi nne afiki. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, chini.
Afiki. Najua kabisa madhaifu yake yako mengi ya kupiga. Kwa hiyo itakuwa vizuri. Kwa hiyo tuongeze class, ndio utakuwepo. Sasa tunaita Perfect.